Jumatatu ya wiki iliyopita kuna tukio lilijitokeza katika mkoa wetu.
Abdallah akamchukua.
Kuna yule mwalimu wa ile shule ya Generation ilikuwa amepakia watoto 27 kwenye gari ndogo aina ya NADIA. Basi wale watoto wakawa wameanza kusafoketi. Tukapata taarifa, tulikuwa kwenye kikao chetu kule cha morning call pamoja na kamanda. Kamanda akawa amenielekeza RTO, hebu toka ukaliangalia hili limekaaje. Cha kwanza, baada ya kupata taarifa, DTO alikwenda akamkamata yule mwalimu, akamleta pale kwetu kwa ajili ya hatua zingine. Mimi nikatoka nikaenda hadi kule Nane Nane. Kuna dispensary moja inaitwa Nehi. Nilikwenda nikawakuta watoto kama sita wakiwa wanafanyiwa huduma ya kwanza. Hii ni baada ya wale watoto kuwa wengi wamepakiwa katika ile gari, amefunga vioo, wale watoto wakawa kama wanakosa hewa sasa, wanalia mle, ikabidi aipaki ile gari pembeni. Akapita msamaria mwema mmoja akaona kile kitendo akatujulisha, na sisi tukaenda, nikazungumza na wale watoto. Baada ya hapo tukaenda mbali kidogo, tukampata mwenye shule hile ambaye ndio mwalimu mkuu. Basi tulimpata, tulichukua hatua kali sana za kipolisi, na hivi ninavyozungumza leo wanakwenda mahakamani. Tuliitisha gari zao, tukakagua, tukajua idadi ya gari zao na uwiano. Nikatoa maelekezo na tukalisimamia hilo kwa karibu, litakwenda vizuri. Lakini tukaona tuende mbali zaidi sisi kama wadau wa mkoa wa Mbeya, mimi kama RTO na timu yangu ya mkoa pamoja na afande wangu kamanda na mwenzangu huyu, yakatolewa maelekezo jana, nikaja kumuona huyu ndugu, tukaona ni vema tuwaitishe ili tupeane elimu juu ya haya mambo ili hichi kitu kisije kikajitokeza tena katika mkoa wetu. Maana hili lingekuwa doa na ni changamoto kubwa sana. Kama ajali ilitokea ya school bus kule, mnakumbuka Mtwara, kuna wale watoto wa pale Arusha wapi pale, ilitokea ajali kubwa. Sasa ajali zinapotokea zinahusisha hawa watoto wadogo, zinatingisha nchi kabisa. Kwa hiyo mimi napenda niseme yafuatayo ili twende vizuri, haya mambo yasije yakajitokeza tena katika mkoa wetu. Kwanza, magari yanayesafirisha watoto wa shule huwa ninayakagua, na ninafikiri tunakwenda mwisho, mtafunga shule. Baada ya hapo tutakuja kuyakagua haya magari. Tunapenda kuyakagua zaidi kile kipindi mnapokuwa mmefunga shule, ili mkiyaleta kwetu tukiyakagua yale ambayo yana mapungufu, baada ya kuyakagua na kuwapa ile vehicle inspection report, mnayarudisha kuyafanyia matengenezo, alafu mnayarudisha kwa kufanya reinspection. Na washukuru kwa hilo, huwa mnatupa ushirikiano. Sheria inataka gari lolote linalotembea barabarani kwa mujibu wa kifungu namba 39 lazima liwe zima. Kwa hiyo ninatoa wito kwa magari ya shule yawe mazima katika mifumo yote, ikiwemo hili nafanya kwa msisitizo na kuyapiga magari rangi ya njano. Hii ndiyo code color ya kimataifa. Magari ya shule yote yapigwe rangi ya njano na yaandikwe majina ubavuni ya shule husika. Hili hata sisi tukiwa huko barabarani usimamizi wake unakuwa mwepesi. Mbali ya sisi, hata wananchi wengine wakipita wakiona gari la njano lina jina la shule limejaza watoto wengi sana au watu, watatujulisha, au sio? Sisi wote ni wazazi. Wakitujulisha basi na sisi tutachukua hatua moja kwa moja, na unajua ni gari hili la shule gani. Vile vile katika haya magari ya shule kuna mambo yanafanyika ya ukatili wa kijinsia. Nikisema hivyo nafikiri mnanielewa. Niliwahi tukio moja, dereva anawagawa watoto wote, alafu ikifika mwisho anamwacha mtoto mmoja mle ndani ya gari, anaanza kumbaka, na yule ni mtoto wa kiume, anamfanyia vitendo vibaya. Kwa hiyo maelekezo yangu mimi kama msimamizi wa upande wa usalama barabarani hapa, Kila gari kuanzia leo inayebeba watoto wa shule iwe na matron. Iwe na nani jamani? Hichi kitendo nyewe mnakionaje? Cha watoto wetu wa taifa la baadaye wanafanyiwa mambo kama haya. Sisi tupo, na mimi vile vile mbali ya uaskari, mimi ni mzazi na watoto vile vile. Na nyie mna watoto. Haya, si tunaamkia huku polisi, tunafanya kazi za kipolisi. Na nyie tunawakabidhi watoto, ina maana nyie ni wazazi wenzetu.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari. Ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.